Biblia haijasema uolewa na mwanaume ambaye hana hela. Sasa leo vijana ambao hawana hela, mwanamume akisema, akimuuliza unafanya kazi gani, tayari imeshakuwa ni kosa. Kaka, punguza hasira. Punguza hasira. Mimi nawaombea hawa nilionao hao hawataolewa na mwanaume ambaye hana hela. Si unaona sura zao zilivyokaa? Wanahitaji kwenda saluni. Si unaona walivyopendeza? Wanahitaji kwenda saluni, wanahitaji at least kulala na ndo mwanamke ameumbwa kuwa hivyo. Mwanamke ni kama ua, anastahili kutritiwa vizuri, apate hela ya saluni. Unajua wewe baba, mahali unaponiangalia, kama mke wako anapaka mafuta ya nazi kichwani, walai wao hujawa mwanaume uliyekamilika. Mwanaume uliyekamilika, mke wako lazima apelekwe saluni, Mikocheni, Masaki. Sijui umeshanielewa vizuri eh? Sasa kama wewe unani mind, pambana hali yako. Kwa hiyo nilikuja kuzungumza na ninyi. Mnanijua mimi ni mtu mwenye utani utani, sio mtu mwenye hasira sana. Hasira uzesha mapema, na sijajua hata kwa nini unakasirika. Unajua kuna aina ya watu anakasirika hadi anaenda kukopa bando la songesha ili anitukane. Please brother, punguza hasira. Punguza hasira na kukaribisha kwenye mkesha. Utakuwa ni mkesha wa aina yake. Hawa warembo tutakuwa nao, ninyi ambao mjaoa, mje mchukue, nitawagawia mmoja mmoja. Hela za mari tatoa mwenyewe. Na wahakikishie kweli. Hela za mari tatoa mwenyewe. Na za kuanzia maisha tatoa mwenyewe. Kwa hiyo wewe ambaye unataka pia mke kuja, si unaona hao wamekaa. Umeolewa? Sasa mjaolewa? Sasa unataka kuolewa, msomesha pigo matukio hadi umechoka. Sasa tukutane kwenye mkesha. Yaani kwenye mkesha najua Mungu atatubariki na Mungu atafanya kile ambacho amekikusudia. So zaidi ya hapa sina mengi sana ya kuzungumza. Lakini pia tuna wamiliki wa yacht. Ni yacht gani mnaita?
Yacht Life.
Kampuni gani?
Yacht Life.
Yacht Life. Sasa ukiona hujapanda yacht kwenye maisha yako, ujue bado uchawi umewaka, umepamba moto kwenye. Au nimesema vibaya? Nimesema vibaya wala. Si niko poa? Kwenye maisha, na kila atakayefika Ijumaa kwenye mkesha hata kufa bila kupanda yacht.
Amina.
Hawafi bila kupanda yacht.
Amina.
So nilikuwa na haya machache ya kuzungumza na ninyi, unless kama nikumbushe jambo.